Yesu asifiwe sana. Binadamu atakusaidia, lakini msaada wake una kikomo, una limitation. Lakini Mungu akikusaidia, yeye hana limitation. Ndio maana Yeremia amesema amelaaniwa yule mtu anayemtegemea mwanadamu, ambaye amemfanya kuwa suluhisho lake, ambaye amemfanya kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuweka tumaini lako kwa wanadamu, moyoni mwako umemwacha Mungu. Huna Mungu wewe. Wewe ni mpagani. Na Biblia inasema kwenye mstari wa 6 kwamba utakuwa kama mche au kichaka kilichopandwa nyikani. Kichaka kilichopandwa nyikani hakina maji. Nyikani hamna mvua. Nyikani hamna chemichemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kitakauka. Lazima utaendelea kuteseka. Kwa hiyo geuza mawazo yako. Geuza mawazo yako. Geuza mtazamo wako. Usimtegemee mtu. Mwendee yeye aliye na hazina yako. Mwendee yeye aliye na majibu ya uhakika, ambaye ni Yesu Kristo aliyeshinda mauti, na Roho wake Mtakatifu yuko mahali hapa. Yeye ukitembea chini ya wingu la Roho Mtakatifu, kokote utakaokwenda hautababaishwa. Kokote utakaokwenda hamna haki yako itakayopindishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio siri kubwa. Hiyo ndio siri kubwa. Geuza maombi yako, geuza mtazamo wako, mtazame yeye aliyeshinda mauti, mtazame yeye aliye na majibu yasiyo ya kubahatisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuto kumtegemea mtu. Unapomtegemea sana mwanadamu, unangojea sana ili mtu akusaidie, haumngojei Mungu akusaidie. Leo geuza, anza kumtegemea Mungu badala ya wanadamu. Leo hii yafungue macho yako ulione hili, ili neema iliyo tayari kufunguka kwa ajili ya maisha yako iweze kufunguliwa. Unapomtegemea mtu unachelewesha neema yako kufunguka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Zaburi 34 mstari wa 4 nasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Pengine unawategemea sana wanadamu katika maisha yako. Leo onja, umtegemee Bwana, maana yeye ni mwema, atakupitisha. Soma kwenye maandiko mbalimbali, utaona kuna watu wengi ambao waligeuza matumaini yao kwa wanadamu wakamtegemea Mungu. Mmoja wapo tunasoma habari zake ni Hana. Hana yule mwanamke ambaye alikuwa ni tasa muda wa miaka mingi, akawa anamsumbua mume wake mpaka ilifika mahali akamwambia mume wake, mume wangu nipe watoto. Mume wake akamkemea akamwambia, watoto wanatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Hana alipogundua siri ya kutokumtegemea mtu, akalia mbele za Bwana, akaanguka katika madhabahu ya Bwana. Hana alipata jawabu lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana akapata mtoto Samueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Aligeuza fikra zake. Mtu mwingine ambaye tunasoma habari zake ni Hezekia. Hezekia ilikuwa afe, lakini alipogeuza uso wake ukutani na kumlilia Mungu, akamwongezea maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hezekia akaongezewa maisha. Angekuwa amebaki Tegemea wanadamu wamsaidie, wampe madawa, angeliendelea kuteseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama Mungu aliweza kumwongezea maisha Hezekia, hiyo tabu yako ni kitu gani mbele yake? Kama aliweza kumwongezea akampa uzao Hana ambaye alikuwa ni tasa, je, hiyo tabu yako uliyo nayo ni nini cha kumshinda Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anasema ni Alfa na Omega. Tunapoongelea maana ya Alfa, maana yake yeye ni mwanzo. Maana yake hii inadhihirisha kuwa hata kama huna chanzo chochote cha kimaisha, yeye anao uwezo wa kukupa chanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema ya kwamba yeye ni Alfa na Omega, maana yake hata kama huna mbele wala nyuma, unapokuja kwake unageuza tumaini lako kutokuwategemea wanadamu, ukamtegemea yeye, atakupa chanzo cha maisha. Mwimbaji mmoja anasema yeye ni chanzo cha maisha yako, yeye ni chanzo, yeye ni Alfa, yeye ni Alfa. Mungu tunayemwabudu ni Alfa, maana yake anao mwanzo wa kukupa, anazo njia za kukupa jinsi ya kuanza kwenye maisha. Hata kama umaliza shule, hujui utaanza vipi, hujui utaenda wapi, yeye ni chanzo cha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama hujabahatika kwenda shule, yeye ni chanzo cha maisha yako. Hata kama hauna mtaji wa kuanzisha biashara, yeye ni chanzo cha maisha yako. Sikae unalialia, sikae unaingia kwenye depression, kwenye mawazo, kwenye msongo wa mawazo. Yeye ni chanzo. Lazima ufike mahali ujue ninaye Alfa mahali hapa, ninaye Alfa kwenye maisha yangu.
Amina.
Nitazame, nitafute uso wake, nimtafute Bwana anipe mawazo, anipe akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu. Hakuna chochote ambacho kilifanyika pasipo yeye, pasipo kuwa na wazo linalotoka kwa Bwana. Hilo neno, anasema neno, maana yake ni ufunuo wa kimungu. Maana yake ni kama ramani ya architect. Bila kuwa na ramani, dunia hii isingeweza kuumbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kuwa na wazo linalotoka kwa Bwana, pesa yako itaisha, mtaji wako utaisha, mshahara wako utaishia kuula na kumaliza matatizo yanayoibuka kila leo. Lakini yeye ambaye ni neno akija kwako akakupa ufunuo wa namna ya kuanza katika maisha, basi umemaliza tatizo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye umemaliza tatizo. Unajua Mungu ndio mwanzilishi wa miradi yote hii duniani, ndiye mwanzilishi. Yeye ametengeneza anga. Kwenye anga kuna watu ambao wanakula kwa kutumia anga, mapilot wanakula kwa kutumia anga, mitandao ya simu inakula kwa kutumia anga, wanauza mawimbi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye ni chanzo, yeye ni Alfa.
Amina.
Tunaposema ni Alfa, ni Alfa.
Amina.
Yeye ndiye aliumba ardhi hii. Ardhi kuna watu wanaokula kwenye ardhi. Wako masavea kukupimia ardhi tu, wao wanakula na wanaishi hivyo. Ardhi upate haki lazima upite kwao, wanakula. Yeye ndiye chanzo cha mambo yote. Wako walioko Mererani wanaibuka na mawe, halafu wanajenga magorofa. Yeye ni chanzo, yeye ndiyo mwanzilishi.
Amen.
Alipoiweka ardhi, kuna watu ambao wanakula kutoka baharini. Mungu alinisaidia tukasafiri tukaenda, kuna sehemu moja inaitwa Malta, nika nchi kadogo sana Malta, kanchi kadogo sana kutoka Italy unaingia pale Malta. Pale kuna bahari. Ile bahari tulienda siku moja, katupeleka mwenyeji wetu Nzima pale akasema there is money in these waters. Yule mzee alikuwa anatembeza anaendesha ile mkono, anakuambia there is money in these waters. Yaani kuna watu wanaleta pesa, wanakuja na familia zao, wanalala kwenye maji. Kuna nyumba ambazo zimeelea kwenye maji, wanalipa pesa nyingi. Kuna pesa ndani ya maji, kuna samaki ndani ya maji, kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaposema Bwana ni chanzo ya kila kitu, ni chanzo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Yeye ni chanzo. Kwa hiyo ukijiunganisha naye, huna haja ya kubabaika, huna haja ya kuyumbishwa. Yeye ni chanzo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yeye ndio chanzo cha miradi.
Ni kweli.
Hujui mradi wa kwanza ulioanzishwa duniani ni nani aliuanzisha? Ni Mungu. Bustani ya Eden, ule ni mradi ule, ni project ile. Akapewa Adamu na Eva ilime na kuitunza. Ndani ya bustani ile kulikuwa na matunda ya kila aina. Ndani ya bustani ile kulikuwa na miti ya mbao. Ndani ya bustani ile kulikuwa na miti inayotoa dawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na mti wa uzima, mtu akiula anapona milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni chanzo. Tunapoongelea Bwana ni chanzo, hatuongelei vitu nadharia, ni vitu halisi, lakini pengine hujamjua. Uko kama huyu kiwete, unatembea kwa kupapasa papasa, ukifikiri msaada wako uko kwa wanadamu, ukifikiri msaada wako utatokea hata kwa yule bosi. Hamna. Yeye aliye chanzo, ukishampata umepata vyote.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana kama kuna kitu ambacho unatakiwa kukiwekea juhudi, ni kumpata Mungu katika maisha yako, kukaa na Mungu katika maisha yako.
Amen.
Kama vile Musa alivyosema, usipoenda nami siwezi kutoka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Bwana, nisipoenda na wewe kuanzisha biashara yangu hii, sitataka nianzishe peke yangu, sitataka kutegemea wataalamu tu. Nataka mawazo, nataka fikra, nataka ideas, nataka connection ambazo Bwana utazileta wewe mwenyewe, hazitanipa kuhangaika, hazitanipa kupata shida hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni chanzo, yeye ni chanzo, yeye ni Alfa, yeye ndiye mwanzilishi, yeye ni Alfa. Kitaka mwanzo mzuri, mtafute yeye. Kitaka mwanzo mzuri, mpate yeye. Ukishampata yeye, umekuwa na uhakika wa kufika kwenye destiny yako, wa kufika kwenye hatima yako. Kuna hatima yako iliyo mbele, sio hizi baraka unazozipata sasa hivi za kuteseka. Kuna baraka ambazo zipo, utaogelea, utaogelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mtafute Bwana, usimtegemee mtu.
Amen. Amen.
Anza kuhama, anza kuhama.
Mm. Mm.
Kama ulikuwa unamtegemea mtu, nafika pale unamwangalia, labda mzee Wanitike, labda mzee Masaru, labda Venus, labda utakuwa kama kichaka kilichomea kwenye jangwa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama utaishi maisha ya namna hiyo, wewe utakuwa kama kichaka kilichoota kwenye jangwa. Ndio hii Biblia inasema amelaaniwa yule mtu amtegemeaye mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu pekee ndiye unaweza ukamtegemea.
Ni kweli.
Yeye ndiye anayetutoa maisha, anayetutoa kwenye maisha.
Kweli.
Yeye ndiye anatupa maisha.
Kweli.
Yeye ni chanzo.
Kweli.
Yeye ni chanzo.
Amina.
Yeye ni chanzo cha maisha yako.
Mm.
Yeye ni chanzo cha maisha yako. Lakini anasema pia yeye ni Omega. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio chanzo tu, yeye ni Omega. Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia maana ya Omega hii inamaanisha kuwa hata kama mwanzo wako ulikuwa mzuri, lakini katika pitapita Maana yake hata katika pita pita za maisha, pita pita za maisha, panda panda za maisha, mambo yakakuharibikia hapo katikati, yeye ni Omega. Maana yake anao uwezo wa kukurudishia haki yako, wa kukurudishia furaha yako, wa kukurudishia baraka yako, wa kukurudishia uzima wako. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ndiye aliyekupa mwanzo, lakini pia hata kama ule mwanzo uliharibika, hata kama ule mwanzo ulienda vibaya, hata kama mambo yalienda vibaya, yeye ni Omega. Bado kuna upako wa Omega unaokuja kurekebisha mambo, unaokuja kufanya restoration, kukurudisha hapo ulipokuwa umehama, kukurudisha pale ulipobomoka. Yeye ni Omega, maana yake anakuja kukujenga upya, kukufanya upya. Kwa nini tusimwamini? Kwa nini usimpe maisha yako yote? Kwa nini usimpe moyo wako wote? Yeye aliye chanzo na yeye aliye Omega, kwa nini usimpe moyo wako wote? Kwa nini usimpe vyote? Ndio maana mtu mmoja akaimba akasema, chukua vyote niachie Yesu, chukua vyote niachie Yesu, chukua vyote niachie Yesu, sitarudi, sita. Huyu mtu alitambua kwamba Yesu yeye ni chanzo. Watu tuko nusu nusu, ndio shida. Nusu nusu. Badamu uko nusu nusu, kwa Mungu uko nusu nusu. Kwa wanadamu ndio una devote. Utamkuta ndo mtu anajitoa kwa wanadamu, ukifikiria basi huyu ndugu ndo atanisaidia, huyu mzee ndio atanitoa. Yuko tayari hata kuacha ibada, yuko tayari hata kuahirisha kufunga. Kwa sababu anaona huyu mzee atanijengea nyumba, huyu mzungu atanipeleka Ulaya. Ndio mawazo ya vijana wetu haya. Huyu mzungu ndio atakayenitoa kwenye maisha. Kwa hiyo anaendelea, anajitoa, anajichosha na toili, yuko nusu nusu. Kimwambia njoo kanisani, njoo tuombe, hana habari, wewe mzee, unanichelewesha. Yuko kama yule kiwete, anategemea nini? Msaada kwa binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini laiti ungelijua kwamba huyu ambaye unatumika lojorojo ndiyo chanzo, yeye ndiyo Alfa na Omega, ungebadilisha maisha yako, ungebadilisha mfumo wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungebadilisha mfumo wa maisha yako. Leo nakushauri ubadilishe,
Amina.
maana pengine hilo ndio tatizo, pengine hilo ndio tatizo lako. Katika Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19, Maombolezo ya Yeremia, wanasema hivi: inuka ulalamike usiku, mwanzo wa mkesha wa makesha yake, mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, umwinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu. Tarudia,